Habari za Spana JTV. Nasikia leo niko maeneo ya Western. Nataka nipate habari kamili. Inasemekana ya kwamba bwana alipiga bibi yake kwa sababu huyo bwana alikuwa amechora baiskeli kwa unga na aliporudi alipata hiyo baiskeli aliyochora kwa unga ndani hakuna. Ina maana kwamba bibi alipikia mtu mwingine chakula na hakufurahia na hiyo. Na nataka nipate eyewitness ambao walishuhudia hii kitendo kikifanyika. Na niko na eyewitness wa kwanza hapa ambaye nataka kuja tuelezee taarifa kamili nini kilifanyika.
Ise nabali Benjamin Wanjala.
Unatoka maeneo gani?
Kama Bungoma.
Sasa tuelezee taarifa kamili ambayo ulishuhudia.
Sasa mimi nilikuwa naenda kudai hiyo jamaa deni. Nola yo ndi nabisha hodi. Naulila huyo alikuwa anapiga bibi. Nikaingia ndani nikauliza huyo jamaa shida ni nini? Aongei, akanapiga tu bibi, mtoto akakuja. Nareba mwana shida ni sina huku ndani. Mtoto akaniambia mzee anapiga mama ati juu alipika ugali. Nikamwambia sasa alijua aje na unga ni mingi? Ati kumbe hiyo mzee alichora baiskeli kwa unga. Na akakuja hiyo baiskeli hakuna, sasa kumaanisha alipikia mtu mwingine chakula.
Oh. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Louis Wanjala.
Nataka uelezee kisa kilichofanyika hapo yenye ulishuhudia.
Hapo hivyo unaona mimi kama jirani, sembe za mundu ne khale. Naulila inua, inua, inua. Sasa sikujua ni nini wanainua. Vile nilifika kwa mlango, nikapata mzee ameinua fimbo, anapiga huyo mama. Kuuliza kisa kilianza aje? Alikuwa kuhusu unga. Ati unga alikuwa amechora baiskeli, ameacha kama alama. Vile alirudi, sasa baiskeli hakuna. Akajua mke wake alikuwa amepikia bwana yake ugali. Omanye nende basakhulu Baluhya bakora sana. Sasa hata hiyo kitu hiyo mama hakujua kama wamechora.
Oh.
Akawa amejua kitu kabisa.
Asante sana kwa kunipatia habari. Tukutane tena kwa Spana JTV. Guys, make sure una search Spana JTV pale YouTube, una subscribe, una like na una share kwa your friend na mambo itakuwa shwari.